Serikali tunafuata sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa tunakwenda kituo cha polisi Mbagala rangi tatu. Tukifika pale tutatoa taarifa za huyo mtu ambaye tumempata katika kituo chetu. Baada ya hapo sisi na serikali, nashukuru Mungu, polisi huwa wanatusaidia kwa namna moja au namna nyingine. Mara nyingi huwa tunamrudisha nyumbani kwao.
Na kwenye kesi hizi mmekutana na kesi gani ambayo unafikiri inaweza ikawa funzo kwa watu wengine? Kuna mtu alipigiwa simu na watu aina gani ama ikamtokea nini katika harakati zenu za kusaidia hawa watu? Kuna kesi yote ambayo unaweza ukaisimulia ambayo unadhani hiyo ilifanyika ambayo inaweza ikamfunza mtu mwingine ambaye yupo mkoani asije kirahisi hivyo akipigiwa simu na mtu?
Kwanza kuna mtu mmoja alikuja kutoka Nachingwea. Ni mdogo sana na umri wa miaka kama 15, 16. Yeye alikuja mpaka kufika Mbagala. Alipofika Mbagala, kwa bahati mbaya, wakati yupo pale pale kwenye, yani anatoka safari na kuja kwenye gari. Ameingia kwenye gari akapewa pipi. Baada ya kupewa pipi alikuja amelewa, ametapika na amefika pale akawa hoi. Lile ni funzo tosha, kwa sababu tulimchukua baada ya kumuuliza, lakini alikuwa anaongea kwa shida, tena shida ngumu. Lakini tulijaribu kumhoji, tukamsikiliza vizuri, tukakubaliana naye. Lakini jambo ambalo tulilifanya sisi, tulimpeleka kama kawaida yetu polisi, tukamchukua, tukampeleka hospitali, tulimhudumia sisi. Lile ni fundisho, kwa sababu kama umetoka huko safari, mimi niwaombe tu mtu asijaribu kukupa kitu chochote ukiwa njiani.
Kwa siku mnapokea kesi kama ngapi hizi za watu kupotea au kuja alafu wanafika pale wanakosa mwenyeji wao?
Kwa sasa hivi inaweza ikawa watu wawili mpaka watatu.
Na mwenyekiti, umezungumzia.